Maafisa wa ngazi za juu katika chama cha upinzani nchini Tanzania, CHADEMA, leo wamekamatwa na polisi mjini Dar es Salaam na kufikishwa katika mahakama ya Kisutu. Viongozi hao ambao ni pamoja na Freeman Mbowe wamefunguliwa mashtaka mahakamani hapo. Haya yanafanyika wakati maaskofu wa kanisa la Lutherani ni karibuni tu wametoa waraka kuelezea demokrasia na vyombo vya habari kuendelea kubanwa zaidi na serikali. Kwa sasa naungana na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Sami, kuna sababu zozote ambazo serikali au polisi imeelezea ya hatua ya kukamata wanasiasa hao wa CHADEMA?
Naam, kama ulivyosema hapo awali kwamba wamefikishwa mahakamani na viongozi wote hawa wanane wanakabiliwa na mashtaka, viongozi hawa watano kumradhi, wanakabiliwa na mashtaka nane, yakiwa ni pamoja na uchochezi lakini pamoja na uasi. Na ukiangalia ile hati ya mashtaka inaonyesha kwamba mashtaka mengi yanahusiana na ule mkutano uliofanyika mwezi uliopita Februari 16, ambapo vurugu zilitokea na kwa bahati mbaya mwanafunzi akawa ameuawa. Sasa upande wa mashtaka unawatuhumu hawa viongozi wa CHADEMA kuwa walikusanyika pasipo kuwa na kibali halali, lakini pia baadhi ya viongozi hawa walitoa kauli au kuwahamasisha watu kufanya vurugu. Lakini pia wanashutumiwa kwa kuchochea watu na kuwatia hasira, lakini hata kuwafanya au kuwashawishi watu kuichukia serikali. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa tu au mashtaka ambayo yanawakabili viongozi hawa wa CHADEMA.
Na je, bado wamezuiliwa au tayari wameachiliwa huru?
Naam, bado wamezuiliwa, wamerudishwa rumande hadi tarehe 29 ambapo mahakama itaamua ikiwa wapewe dhamana ama la. Upande wa mashtaka ulihoji kwamba kutokana na vitendo ambavyo walifanya vya kuvunja sheria, lakini pia hata matamshi ambayo wamekuwa wakiyafanya, ni wazi kwamba yanahatarisha amani na usalama wa nchi. Kwa hivyo kuendelea kuwaruhusu au kuwaruhusu wabaki uraiani basi ni kuhatarisha amani. Kwa hivyo wamerudishwa rumande hadi hapo tarehe 29 ambapo mahakama itaamua ikiwa wapewe dhamana ama la.
Naam, na kumekuwa na wasiwasi kwamba huenda hatua hii ni kutokana na matamshi ya kanisa la Lutherani kuhusiana na demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari. Je, kuna uhusiano wowote wa matukio haya?
Ni rahisi kuunganisha matukio haya mawili, lakini ukiwauliza wanasheria watasema hili ni swala la kisheria tu kwamba upande wa mashtaka una haki ya kuwakamata watu na kuwapeleka mahakamani na upande wa washtakiwa una haki ya kujitetea. Lakini umegusia swala la waraka wa maaskofu na namna gani ambavyo wakizungumza kwamba upande wa upinzani umekuwa wakinyimwa nafasi ya kutosha kufanya siasa na vitu kama hivyo. Na upande wa upinzani wamekuwa wakilalamika kwamba siku hiyo walikuwa na haki ya kufanya maandamano na kufanya mikusanyiko kwa sababu ni haki ya kikatiba, lakini wanashutumu serikali, polisi kwa kuwakatalia kibali cha kukusanyika kwa hila tu. Kwa hivyo lakini kuwauliza wanasheria wenyewe watakwambia hili ni swala la kisheria. Upande wa serikali umewaona kwamba wana hatia, basi ni sawa kuwapeleka mahakamani na wao wana haki ambavyo wanaweza wakajitetea kwamba ikiwa wana makosa ama la, lakini kusema kwamba kuna uhusiano wowote ule ni ngumu kwa kweli, ni masuala ya kisheria. Kwa hivyo inabidi tuone mahakama itaamua vipi kuhusiana na kesi hii.
Naam, asante sana Sami. Huyu ni mwandishi wetu akiwa Dar es Salaam. Sami.